Kidogo inakuwa inatusononesha tunapoona watumishi wa umma wanaenda kukodi nyumba katika sekta binafsi kwa gharama kubwa, na hasa ukizingatia kwamba mishahara sio mikubwa hivyo, wote tunafahamu. Lakini serikali imekuwa ikifanya jitihada kuweza kuongeza mishahara hiyo, lakini bado hatutaweza kufikia pale. Kwa sisi azma yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanaweza kupata makazi yaliyo bora, lakini zaidi waweze kumiliki nyumba zao wenyewe za kudumu. Anapokuwa kila mwezi, wote tunatambua analipa kodi, anaambiwa apeleke kodi ya mwaka mzima. Hivyo hata kama ingekuwa ni chumba cha shilingi 50,000 tu, anaambiwa apeleke kodi ya 600,000 kwa mkupuo, kwa mtumishi yule wa chini kabisa wa kada yetu ya chini katika utumishi wa umma, hivi ambaye labda apata 300,000, 400,000 katika kima cha chini, hivi anapataje ile hela ya mkupuo katika mwaka huo kupanga? Ndiyo ikatambua haiwezekani, na nafurahi sana Wizara ya Ardhi imekuwa ikilipigia kelele hili. Sasa kama serikali, hivi tunafanyaje kuhakikisha kwamba watumishi wetu wa umma wanapata makazi ya kudumu, makazi yaliyo bora, lakini ya gharama nafuu? Nawapongeza kwa nyumba hizo 701 kama nitakuwa sijakosea, ambazo mko nazo katika programu mbalimbali. Lakini zaidi nipongeze mifuko yetu ya hifadhi ya jamii ya wawekezaji wa awali kwa kutoa asilimia 54 ambayo ni bilioni 34. Mimi niombe tu au nielekeze basi ile asilimia 46 iliyobaki katika makubaliano katika uwekezaji basi iweze kutolewa mapema ikamilishwe. Niwapongeze pia kwa ubunifu mliokuja nao kwa kushirikisha wabia wengine. Nipongeze zaidi kwa TEA. Mmeeleza hapa tayari imeshaenda katika mikoa 23 na tayari mko katika programu ya kujenga nyumba 240. Natambua kupitia TEA wanao mfuko wa elimu, ni vema pia na sisi tutaliangalia hilo waweze kutumia mfuko wao vizuri zaidi, kwa sababu tunatambua jinsi ambavyo walimu wako sehemu nyingi, lakini unajikuta wamekuwa wakihangaika. Wengine wamekuwa wakitumia usafiri wa muda mrefu mpaka kufikia katika makazi yao na katika sehemu wanazofanyia kazi. Kwa hiyo tunajua zikitumika vizuri zitaweza pia kuwasaidia walimu wetu na wengine walio katika sekta ya elimu ili kuwaboreshea kazi. Lakini zaidi katika mazingira magumu. Nimefurahi zaidi kuona pia ni kipaumbele ambacho mmekifanya katika mikoa mbalimbali. Ukiangalia katika tathmini zetu na tafiti, watumishi wengi wa umma wengine wakipangiwa katika mikoa ya pembezoni, katika wilaya za pembezoni zenye mazingira magumu. Unakuta kuna sehemu zingine Ulanga, sehemu zingine unakuta Ludewa, watu mpaka wavuke na mitumbwi. Sasa akifika tena kule, afu anajikuta hata nyumba yenyewe haipo, kidogo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni vyema mkaliangalia kwa kina pamoja na TEA, lakini na mifuko yetu kwa kweli ione umuhimu wa kuongeza kiasi cha fedha inachokitoa kwa ajili ya kuwezesha mfuko huu kuweza kutanuka. Na bahati nzuri, kabla hata watu hawajahamia, ujengo halijaisha, nyumba zinakuwa zimeshauzwa. Ni kiasi tu cha kujipanga, kuangalia mnakuja na mikakati ya aina gani katika marketing au katika kuzitangaza nyumba zenu na fursa zilizopo. Na kwa kufanya hivyo, mimi naamini mtaweza kupata faida, lakini mwisho wa siku pia na yule mtumishi wa umma, haswa yule wa ngazi ya chini na ngazi ya kati, au mwenye kipato cha chini na kipato cha kati, aweze kunufaika.